Nitakusifu namna gani? Oh, namna gani? Namna gani? Oh Yesu, namna gani? Oh, matendo yako namna gani? Oh, unafanya namna gani? Shule moja nzuri sana inaitwa Fountain Gate, iko kule maili 2 karibu na makaburi ya Wahanga, nafikiri kama sijakosea. Zamani ilikuwa inaitwa Azimio Secondary School, sasa inaitwa Fountain Gate. Hii ni shule maalum kwa vipaji, inafundisha vipaji na pia inaandaa watu kitaaluma. Nimekuwa nikifuatilia, naona pia kuna timu za mpira wa miguu inayocheza ligi daraja la kwanza nafikiri, lakini pia kuna timu ya wanawake inayocheza ligi daraja la kwanza katika hii Tanzania yetu. Hebu makofi kwa hii shule tafadhali. Kwa hiyo ukipata nafasi kwenye shule hii kwa mtoto wako anaandaliwa kimwili, kiakili, lakini pia kwa ajili ya kuyakabili mazingira. Ningekuwa mdogo ningerudi na mimi nikajiunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilikuwa nacheza mpira sana zamani, sasa natamani na mimi ningekuwa. Basi jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunao wageni hawa vijana wetu pamoja na viongozi, basi nimkaribishe mchungaji. Mchungaji, karibu, karibu, tupe salamu na usalimu. Makofi kwake tafadhali.
Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikujua kwamba baba yenu wa kiroho mchungaji ni mkarimu kiasi hiki. Nasema hivi kwa sababu maneno ambayo nilitakiwa kuyaongea kuhusiana na taasisi yetu ya Fountain Gate ametangulia kuyasema. Sasa ina maana kwamba mimi kama nitaongezea ni kidogo kidogo sana, lakini kabla ya kuendelea, jina langu kamili ninaitwa Mchungaji au Apostle Edward K. Mugambi.
Makofi kwake tafadhali. Vigelegele wa kina mama shilingi ngapi?
Ni mchungaji mlezi kwenye taasisi ya Fountain Gate kwa ujumla. Na kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu, tumejaliwa neema kubwa sana. Tumeanzisha A level form 5 na form 6. Tayari pale pana wanafunzi, na ukija pale Fountain Gate, ukiingilia gate lolote liwe ni primary au sekondari au A level, ukiuliza tu nataka kuonana na mchungaji, utaleta ofisini kwako.
Yes.
Sasa ofisi ile iko wazi kwa ajili yenu nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nimeambatana na wanangu ambao mara nyingi ninazunguka nao makanisa na madhehebu mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba waweze kujifunza vitu mbalimbali na zaidi kuwakuza kiroho, ili hata watakapomaliza elimu yao ya kidato cha 4 na kuchangamana na jamii, watakuwa na kitu cha kuwapa na kufanyika baraka kwao.
Yes.
Kwa hivyo pale mimi nafundisha masuala ya Bible study au Bible knowledge au mahusia ya kimungu, kuanzia advance kuingia sekondari na kwenda primary hata na daycare.
Yes. Yes.
Sasa kwa wale ambao umejaliwa kuwa na watoto wachanga pia, Fountain Gate haina primary peke yake au sekondari au advance peke yake, hapana. Tuna daycares ambazo pia ni za kimataifa. Moja iko hapo Area C, nyingine ipo Chidachi na nyingine ipo Kisasa. Wewe ukihitaji tu mwanao kujiunga na sisi, taasisi ya Fountain Gate ni eneo na sehemu pekee kama alivyosema Baba Askofu, ambayo tunadhamini vipaji au vipawa na karama ambavyo watu wako navyo, sio kwa wanafunzi, hata kwa watu wazima. Ndio maana sisi tunaitwa Fountain Gate of Knowledge, Wisdom and Talent, alafu plus understanding.
Yes.
Yani knowledge, ufahamu, ukukae kichwani vizuri, alafu wisdom, hekima ya kimungu ijae ndani yako, alafu talent ni vipaji ulivyo navyo wewe, lakini haujavigundua. Sasa ukija Fountain Gate tunavichipua na vinachipuka na vinaonekana kweli.
Yes.
Alafu understanding, uelewa. Utasoma hayo maneno nimesema katika kitabu cha Kutoka au Exodus chapter 31 au sura ya 31 na mstari wa 3. Ndio hapo unapata yale maneno. Basi nishukuru Mungu sana kwa sababu ya makaribisho yenu. Tumekaribishwa vizuri na wanangu wamefurahi kwa sababu nilimewatoa mapema leo, walikuwa hata chai hawajapata. Niliwafuata huko kwenye dormitory zao, nikamwambia leo tunaenda sehemu, na kwa sababu nilipata simu kutoka kwa mama mchungaji asubuhi, akaniambia mchungaji, wala usipate shida, we njoo na wanao, tumewaandalia kitu. Wanangu nilivyowaambia sasa kule hata msipate chai hapa shuleni, kuna mambo mazuri kule. Tumefika hapa, wamechangamka, wamefurahi, ndio maana unaona hata kucheza wameshapata nguvu, wanaenjoy. So Mungu awabariki. Naomba wana Fountain wote msimame mahali popote pale mlipo.
Makofi, makofi kwao.
Hawa ni baadhi ya wale ambao nimeweza kutoa. Na sisi pale tumeanzisha pia akaunti ya Instagram ambayo tumeiita Fountain Gate Interdenomination Fellowship, maana yake FGIF, yaani ni kusanyiko la madhehebu au waumini mbalimbali pasipo kubagua dini.
Yes.
Kwa hivyo ndio maana sisi leo tutakuwa hapa, Jumapili nyingine tutakuwa sehemu nyingine, tunabarikiwa hivyo. Mimi najivunia hiyo kazi yangu, wanangu wananiheshimu na mimi nawaheshimu, na sisi tunatangaza upendo. Basi nimemaliza kuhusiana na Fountain Gate au ujio wetu. Sasa tutasema hivi, Mungu awabariki kanisa kwa upendo mlio nao, hawafungulie milango zaidi katika jina la Yesu, hawatendee mema usiku na mchana, msiwahi kupungukiwa na chakula wala cha kunywa, na asiwahi kuwakatae huko kwa jina la Yesu, na maradhi yakitokea pone kwa jina la Yesu. Sema fire, sema haleluya. Ninatangaza neema kwa baba yenu na wazee wa kanisa na wewe muumini, Bwana wabariki,